Mara baada ya kusikia tukio la kupotelewa kwa nyeti hapa Dodoma, tayari Kaniki TV tumefika hapa jijini Dodoma na taarifa muhimu ni kuhusiana.
Kwa majina anaitwa Meshack Baltazar.
Naomba utajitambulisha kwa Ndio.
Ni mwenyeji wa maeneo haya na ninafanya biashara ya chakula.
Sasa unaweza ukaelezea tukio lilikuwa la namna gani na tukio lilikuweje na aliyefanyiwa unamjua kwa namna gani?
Hasa aliyefanyiwa ni rafiki yetu, kijana ambaye tuko naye hapa kila siku. Na wakati tukio linaanza sisi tulikuwa mbali kidogo. Kwa hiyo dogo alivyoanza kulalamika kidogo kidogo, tulikuwa na story ambazo story zenyewe zinahusiana na mambo kama haya ambayo yametokea Dar es Salaam. Sasa wakati dogo anapiga kelele, sisi tulitoka sababu tulikuwa karibu naye. Tukaja tukamsikiliza. Wakati tunamsikiliza tayari palikuwa pameshaanza kuwa na taharuki kama watu 6 7.
Yaani anapiga kelele wakati anagombana na huyo mtu au anapiga kelele yeye mwenyewe?
Mwanzo wa kwanza anapiga kelele kiivo. Alianza analalamika anaomba kurudishiwa. Sasa wakati anasema naomba nirudishie mwanangu, naomba nirudishie, tulikuwa tunajua naomba nirudishie nini. Baadaye alivyoanza kusema naomba nirudishie nyeti zangu na nini na nini, ndio hapo watu tukawa kama tumeshtuka. Tulivyokuja ndo mimi ndo mtu wa kwanza ananiambia Mesha, huyu kachukua sehemu kanishika, ni sehemu zangu za siri zimetoa, zimefanyaje?
Zimepotea.
Zimepotea, zimeng'undika kwa ndani, zimebaki kidogo. Yaani mimi nikamwambia mtuliza pressure. Ndio akasema nakwambia kweli, nikamwambia jamaa mmoja anaitwa Manuel, mimi ndio kamsikilize dogo. Yule jamaa akaja akathibitisha. Sasa haya ni mambo kidogo ambayo kiufupi tunaweza kaingiza kwenye imani za kishirikina. Basi tukawaambia watu wazima waliokuwepo wanaotushinda umri kwamba hebu ingieni ndani na kijana mkague, mjiridhishe, muongee na mtu ambaye amefanya nini, amemshika, kwa sababu alikuwepo karibu. Ndio akawa ameingia naye ndani, wakawa wanamuhoji. Jamaa alikiri kwamba wala amemshika, na waliomshika kijana walisema nyeti zake zimepungua kwa kiasi cha kurudi ndani kidogo. Ya, ndio maelezo ambayo niko nayo. Yaliyofuata ni kuwa tunatuliza fujo kwa watu tu, wasimdhuru yule ambaye anashukiwa kufanya jambo hili.
Pengine huyo ambaye amefanya jambo hili labda pengine mshawahi kumuona anafika dukani mara kwa mara na anaongea na mshikaji ama ananunua kitu, ama ndo mara ya kwanza wamekutana naye na kumuona?
Umati wote unaeleza kwamba ndio mara ya kwanza wanamuona.
Ni mgeni of course, kwenye barabara ni mgeni.
Sio mwenyeji, ni mgeni. Hata Kiswahili unaambiwa hajui vizuri kwa wale mmoja.
Eh.
Unaelewa? Sio mwenyeji wa maeneo haya. Mimi ambaye niko hapa wakati bado yuko nje anapigwa mpaka nikasaidia kutuliza ghasia arudi ndani, sijawahi kumuona. Ndio namuona siku ya leo.
Sasa wewe kama kijana, kama mtoto wa kiume, kutokana na mambo yanayoendelea sasa hivi kwa watoto wa kiume, tunaona wimbi la ushoga limekuwa kwa sana sasa hivi, mambo ya kuibiwa nyeti. Una neno gani la kuongea kama mtoto wa kiume? Au unaona mtoto wa kiume anaelekea wapi? Pia wewe kama mzazi na kama mlezi.
Na mimi kwa maoni yangu nafikiri jambo ukisema jambo la ushoga kwanza kidogo liko tofauti na hili. Hilo lina sura yake mpya kabisa kwenye ulimwengu wa sasa. Tunaelewana? Kwanza ni sisi vijana wenyewe kujitambua. Ushoga hatujajua kwa asilimia kubwa wale wanaokuwa mashoga ni kwa sababu ya kutokutaka kufanya kazi au la. Na wote tunajua kwa kijana yote ambaye anajishughulisha na kufanya kazi, pesa sio kwamba zinakuja kwa pupa. Pesa zinahitaji utaratibu, ni kutafuta taratibu taratibu. Mwenyezi Mungu anakujalia, unapata riziki yako. Ukikosa pia shukuru Mungu. Tunaelewana? Ukiniambia ushoga unatokana na kwamba labda maisha ni magumu mtaani, sidhani. Hayaja.
Kaka, I mean kwamba tuambie ni kutokana na haya matukio yote yanayoendelea kwa pamoja, kama mtoto wa kiume una maoni gani au unaona mtoto wa kiume anaelekea wapi? Kuibiwa nyeti na vitu kama hivi, kwa sababu hao wanaibiwa ni baba wa kesho na vitu kama hivi, na ni wanaume wenye familia zao.
I say, mimi kwa ombi langu, kama inawezekana haya mambo, hili wimbi la haya mambo kupunguzwa ama kupigiwa kelele sana na kudhibitiwa, basi lidhibitiwe, kwa sababu haya matukio yamewahi kuwepo kipindi cha nyuma yanayofanana na haya, zama zile za kusema marubini wanakatwa sijui na nini na nini viungo, lakini leo tunaona hali imetulia. Kwa kama hata hii hali imekuja kwa kasi hii, basi naamini kuna namna serikali inaweza kukaa na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa mila, sijui jadi, sijui waganga, sijui na nini, ambao wanatambulika kwa mujibu wa sheria, na wakiwemo viongozi wa dini, wakaangalia ni kwa namna gani wanaweza wakatuliza hili wimbi ili tuokoe hii jahazi, tuokoe hiki kizazi.
Kwa sababu hii ni kama mara sasa tunaweza tukaifanya ni tukio la tatu ambayo mawili yametokea Dar es Salaam, nyingine ikiwa mchana huu na lingine limekuja kutokea Dodoma hapa hapa. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kama viongozi wa serikali wakaitisha labda kikao cha dharura, viongozi wa dini, waganga wa jadi wanaofahamika kwa mujibu wa sheria wana uwezo wa kuratibu hili jambo na wakaona linaendaje.
Asante. Ondoke baadaye.
Johnson John, wewe ni mkazi wapi?
Barabara sita.
Barabara sita hapa Dodoma. Tukio lilikuwaje na wewe ni mtu wa kwanza?
Alikuja kama mteja jamaa.
Fanyaje? Si ndio nakuwekea hivi? Au kuwekeje?
Sasa kuja kama mteja jamaa, sasa baada ya muda dogo akaanza kulalamika maelekezo yake hayaonekani. Sasa ndo kumuuliza yule jamaa ndio kaa hivyo. Sasa jamaa akaanza kubishabisha. Kubisha ndo watu wakaja wakaanza kumkanda. Kumkanda akasema atamrudishia. Sasa kumrudishia mpaka sasa hivi hajarudi. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo mimi ninachojiuliza mbona za mashoga hawachukui mwanangu, wanachukua tu za wanaume? Kuna shida, wana shida gani mwanangu watu? Ndio hivyo tu mwanangu, tukio lilikuwepo hivyo. Yaani kwamba kazingua mwenyewe kwamba kumchukua dogo maelekezo yake.
Aliochukuliwa unamfahamu wewe?
Si dogo wetu tunafanya naye kazi ya barabara sita, anatengeneza simu.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Dogo yake Kichuya.
Jina lake ufahamu?
Jina lake mimi simjui, ila mimi namuonaga tu Shafi, yani kwa ufupi mimi namjua kwa jina la Shafi.
Yaani
Alikuja kama mteja. Huyo jamaa baada ya kumgusa dogo ndio maelekezo hayaonekani.
Na baada ya jamaa kuguswa alishtuka pale pale na kuona kwamba simu zake
amemgusa tu from where?
Kufa kama mwili umekufa ganzi.
hazipo.
Mimi napenda ongea.
Pini nyingi. Au si maelekezo asiondoke mwanangu.
Sawa.
Unaona kama maelekezo aondoke anaanza kutafutia wapi mjomba wangu? Sio mapini haya, si unaelewa.
Kutokana na hii tukio linaloendelea sasa hivi, wewe kama mtoto wa kiume, wewe kama mfanyabiashara unafanya kazi kwenye ile eneo lako ndio tukio limetokea, unaishi kwa hali gani?
Hiyo mwandishi wa yeah, thank you.
Yaani ni tete mwanangu, mimi sitaki mtu aniguse. Nakuwa cheche mwanangu, unaweza kugusa wewe usijue kama ni nani wala nini. Na kwa mambo ya kuzalishana huko. Mwanangu.
Na kuelekea tena kukamata tena mtu mwingine anafanya.
Pate kipande.
Sasa hivi tukikamata mwingine bila hata polisi asije kwanza. Tuna moja dakika mbili tu za kuhoji.
Huyu kaponea chupuchupu naye kuchukuliwa. Muwe mnajua. Kidogo iondoke na
Hao ndio wanachukua nini?
Wewe sema hapa, sema hapa. Wewe sema tu.
Ndio hivyo mjomba.
Ongea na waandishi wa habari.
Achana kuponea chupuchupu, huwezi chukua za kwangu. Mimi sinajua tena nimevaa mapini yote haya. Ngumi.
Nani anakuambia kwamba pini ndio zinasaidia?
Pini. Sasa si unaona hata wengine wamevaa mtandaoni kwa mara kibao ndio kinga hiyo mjomba. Unapata kinga mwanangu. Kama hii ni kama corona.
Kwamba pini zinasaidia?
Maana wewe ushasikia za mashoga yote analalamika kama maelekezo yake hamna. Chukua mtu. Sio kweli.
Mzee. Ndio tulizaneni vijana Dodoma. Tasamani mtulizane Dodoma vijana, sikilizeni. Sisi ni wazee. Ndani ya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikoa mingi inafahamika. Ni jambo la kusikitisha, tunashangazwa na utaratibu huu unaotokea nchini kwetu. Nyamazeni wa Tanzania, Dodoma vijana. Vijana Dodoma chapakazi. Vijana Dodoma mnaoa, mmeoa. Nyamazeni, sikilizeni. Tunasikiliza, naomba msikilize.
Naomba tusikize mzee, karibu.
Kijana, uwe please, please. Inauma. Nyamazeni. Viongozi wetu wa nchi yetu ni watu wako salama na wazuri. Tena tunatakiwa tu heshimu nyinyi Dodoma kwamba hili neno tendo hili linauma. Vijana, mwenye kucheka nitamweka ndani. Mimi nani usinijue kwamba haiwezekani, haiwezekani. Sawa, tukakaa kimya, na sisi ni wazee, tuna watoto, tunataka wapate kujenga taifa hili katika nchi ya Tanzania. Moja. Pili, vijana wangu nawashukuru sana kwa kumnusuru huyu mtu, huyu mbaya, huyu muuaji hafai katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na atatuambia watu hapa wapo wangapi waandishi wa please don't know, watatuambia zamani.
Mzee, ngoja kwanza, kipindi hicho zama za kale huko kulishawahi kutokea tukio kama hili?
Hakuna tabia hii wala hakuna muundo huu. Viongozi wote wa dini wanakataza, mashehe wanasema hapana, wachungaji, makanoni, maaskofu wanasema tendo hili hapana, hapana, Mungu aridhiki na hatuwezi kukubali kukaa kimya. Mwandishi wa habari, swali lingine
Another one mwingine mwenye maoni. Mzee, asante.
nasema karibu usogee hapa.
Karibu.
Sogea huko. Wewe ungesikia jina naitwa nani? Pendeni kuuliza majina nani? Sio mnachukua watu bububu, waandishi wa habari.
Yaani mimi umesikia?
Nani mzee wangu?
Naitwa kiongozi. Kiongozi ni Ali Mohamed Taksima Someko.
Wa mkoa wa Singida, wilaya Manyoni. Nina uongozi gani? Nitakulopokea mwandishi wa habari, kaa kimya. Toka hapo.
Sawa, mimi nataka maoni ala mlio nani?
Maoni tu.
Maoni yangu mimi wewe nani swali na kwa nani tuwekewe mkazo, tuwekee kwanza mkazo usiri. Unajua mimi mara kwanza nilikuwa naona nilikuwa nahisi kama masiara hivi. Ndio baada ya kupata taarifa hizi za nani za Tunduma ni kama si masiara, lakini mimi nimejionea mwenyewe, nimeshuhudia na inavyosemekana kwamba yaani kuna mtu akilania akichukua tu nyeti yako mja nani ana milioni 12, sijui ni kweli au ni maneno tu ya mtaani.
Kwamba
Akichukua tu nyeti tu yeye mja anapigwa tu mzigo wa milioni 12. Sijajua huo ni yani maneno tu ya mitaani au wanazungumza swala hilo au ni kweli, sijathibitisha zaidi, lakini kwa hiyo kilichotokea hapa mimi na nimeona ni kwa hii swala lipo na hii swala lipo na nilipotokea nani nimefikia katikati, lakini kijana nani kijana nilivyoangalia nani kwenye picha zao walivyomchukua picha nilivyoangalia.
ulikuwa mwanzo.
Sijajua ni kwa lakini najua kwa hii nyeti ambayo kwa nayo tu nyeti una milioni 12. Yaani milioni 12 yani unapewa milioni 12.
Kaka, wewe kama mtoto wa kiume, kutokana na haya mambo yanayoendelea sasa hivi, tunaona kuna mambo mengi, kuna ushoga sasa hivi imeingia kuibiwa nyeti. Unahisi mtoto wa kiume anaelekea wapi?
Yaani mtoto kume yani kwa maadili yani mtoto kume tunaelekea kubaya sana. Yaani kama hivi tunaelekea kubaya kwa sababu mwisho siku hata nani ndoa zetu mtaani zitavunjika. Sababu wanawake nani wanahitaji nani wanahitaji yani tendo la ndoa afu nani kitu hicho nani una sababu kwa maana yake ni wao ndoa nani zitavunjika ndoa zetu.
Unahisi watoto wachukuliwe hatua gani?
Na kwa sababu nani mwanamke ni haki yake kupata huduma kwa mwanaume wake. Kwa hiyo tutapoweka ni kubaya sana.
Mama tu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
Unaitwa?
John.
Mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Michese.
Wa Michese. Dodoma ni mwenyeji?
Mimi Dodoma ni mwenyeji.
Imekuja kuwaje sasa mpaka
Yaani ndugu yangu, mimi nimefika hapa, nimekuja nimepotezewa na funguo ya pikipiki. Nimekuja hapo kwenye kona hii barabara ya kutoka kule wanapouza kuku majengo sokoni. Wakaniambia nenda mpaka barabara ya 6 pale wanachongesha funguo pikipiki, maanake tenki lenyewe nitafunguaje kuweka mafuta? Na mle tangu asubuhi nimeweka lita tu hii wameweka pale. Sasa nikasema sasa nitafikaje, hata nitazunguka vipi? Ngoja niende hapo wanapotengeneza funguo nifungue, kwa sababu kwenye nani wameniungia waya na washa. Unaona? Na washa. Ila kwenye tenki hamna mafuta. Nikaja hapo. Nilikuta jamaa pale kanielekeza nenda pale walipoishia mabati kwenye barabara ya vumbi. Ukishafika kwenye barabara ya vumbi nenda mbele kidogo. Ukifika hapo na
jina na unatokea wapi?
Mimi kwa jina naitwa Kibotele. Kwa jina naitwa Kibotele, ni fundi simu wa barabara 6. Mwanzo wa tukio. Huyu bwana mkubwa aliyokuja ambaye anafanya matukio haya alikuja ofisi ya bwana Manywele ambayo ni opposite na tulipo hapa. Ofisi ya tatu kutokea hapa tulipo. Kipindi anakuja alienda kupiga story na bwana Manywele ambaye ni fundi wa kuflash software. Katika maongezi kwamba ikaonekanika yule bwana ni mtaalamu sawa wa mambo ya kienyeji. Akamwambia sawa, mimi hayo mambo sihusiki nayo. Mimi nafanya shughuli zangu zinajipatia riziki, hayo mambo mimi sihusiki. Akamwambia je, itakapotokea labda mtu akakufanyia miujiza unaweza ukaamini? Akamwambia inategemea, naweza nikaamini au asiamini. Sawa. Basi yule bwana akamwambia basi nitakuja kwa muda mwingine. Akamgusa kwenye bega akaondoka. Kipindi anaondoka akatoka ofisi ya Manywele akaja ofisi ya pili ambapo hapa ndipo tulipo. Umeshanielewa?
Ndio.
Na alipokuja ofisi ya pili ambapo hapa tulipo, akamkuta yule dogo ambaye ni mhusika wapo.
Ndio.
Sawa. Akaongea ongea naye, baada ya maongezi akamwambia je, nikikufanyia miujiza kidogo kitakachotokea unaweza kaamini? Dogo akamuuliza miujiza gani ambayo unaweza kunifanyia mimi ili niamini? Akaambia basi subiri. Akamgusa. Gusa ndo
Alimgusa sehemu gani?
alimgusa tu kwenye bega.
Kwenye bega.
Kwenye bega tu. Sasa kipindi napiga story yule bwana Manywele ofisi ya pili Alipoanzia ndio anasikia kama kuna utofauti, kugusa nyeti hamna, kugusa nyeti hakuna. Akaja anakimbia ndo akamkuta hapa anapiga sio na dogo, akamwambia dogo, huyo ni mchawi, anachukua nyeti za watu. Dogo akamuuliza vipi? Akachukua huyu alikuwa kwangu, kachukua nyeti zangu. Umeona? Anasema kweli jamaa sasa akataka kukimbia, anataka kukimbia ndo bala Manyoya kama amemshika. Manyoya alivyomshika mkono akamwambia huwezi kuondoka. Akamwambia dogo kajikagua. Sasa dogo ndo tunaingia ndani anakuangalia nyeti hamna. Nyeti hamna. Umeona? Sasa basi huyu bwana akataka kukimbia. Kwa hiyo tukawa tumemshika. Tulivyong'ang'ania sasa, unajua kidogo ile taharuki ya watu. Watu bana akamwambia mwacheni kwanza tumuhoji. Sasa yani yeye shida yake akimbie. Kutaka kukimbia watu wakamng'ang'ania ndio kwanza kumpiga. Sawa, baada ya kumpiga kidogo tukaona kwa usalama. Maana anaweza kauawa hapa tena shughuli kaanza upya. Ndio tukamfungia ndani kwa niaba vitu vya watu virudi. Umeshanielewa? Watu wanachokihitaji kwamba mpaka hapa ilivyo inatakiwa nyeti tayari za mtu mmoja zimerudi. Bado nyeti ya mtu mmoja.
Yeye mwenyewe ndo alimrudishia.
Yeye mwenyewe yani hivi tunavyoongea yuko ndani huko. Baada ya kipigo kikali karudisha nyeti ya mtu mmoja, bado ya mtu mmoja.
Alirudishia kwa wapi?
Watu wako ndani.
Wote kwa pamoja na ambaye pia hajarudishiwa.
Wote wako ndani. Aliyerudishiwa na ambaye hajarudishiwa wote wako ndani. Na mtuhumiwa yote na wote wako ndani. Kwa hiyo hapa ndio mwenyekiti kaja kaingia ndani. Kuna uongozi wa barabara sita wa mafundi, mmoja wa mafundi na wenyewe wapo ndani. Kwa hiyo hapa tunachokusubiria warudishiwe, baada ya hapo ndo mambo mengine yafuate.
Warudishiwe.
Kwani huyo mtu ambaye anafanya mazingaombwe ya kupoteza nyeti, unamfahamu kwa jina au ni mwenyeji wapo?
Yeah. Ni mgeni, ni mgeni eneo hili.
Ni mgeni.
Kuanzia barabara ya 9 kuja mpaka ya 6 ni mgeni. Hatujawahi kumuona eneo hili.
Yeye amekuja tu amesema kwamba anataka kufanya mazingaombwe nyeti pote.
Mazingaombwe yeye. Sasa hatuelewi mazingaombwe namna gani ya kupoteza nyeti za watu.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Kibotele.
Kibotele. Ni mkazi wa hapa Dodoma.
Yeah, fundi simu. Ni mkazi wa hapa, ni fundi wa hapa barabara ya 6. Ofisi yangu hapo. Ofisi yangu.
Poa poa poa. Oya poa. Kwamba tukio lilikuwaje kwaje na namna gani ilivyokuwa?
Sasa hivi mgongo ndio unakuja, lakini sasa mwanaume unamchukuaje? Achukue za mashoga, achukue za mashoga. Sasa sisi ambao tunasimamisha awachane nazo za mashoga hizo, hazifanyaji kazi. Ila sisi awache zetu jamani, amrudishie. Na tunataka kuhakikisha kwamba ameshamrudishia ndo aondoke, na ataondoka kwa usalama akishamrudishia. Ndugu yangu,
Huyu anaitwa nani kwako ambayo amepotelewa na hii ni tukio?
mimi naona tu kwenye mitandao za kijamii, lakini sina uhakika sasa hivi ndio naona. Jana ndio nilikuwa naona kwenye mitandao za kijamii. Ndiyo ndugu yangu.
Johnson John. Wewe ni mkazi wapi?
Barabara sita hapa.
Barabara sita hapa Dodoma. Tukio lilikuwaje na wewe ni mtu wa kwanza?
Alikuja kama mteja yule jamaa.
Fanyaje? Si ndio nakuwekea hivi? Au kuwekeje?
Sasa kuja kama mteja yule jamaa, sasa baada ya muda dogo akaanza kulalamika maelekezo yake hayaonekani. Sasa ndo kumuuliza yule jamaa ndo kaa hivyo. Sasa jamaa akaanza kubishabisha. Kubisha ndo watu wakaja wakaanza kumkanda. Kumkanda akasema atamrudishia, sasa kumrudishia mpaka sasa hivi hajarudi.
Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu. Kwa hiyo mimi ninachojiuliza, mbona za mashoga hawachukui mwanangu, wanachukua tu za wanaume? Kuna shida, wana shida gani mwanangu hawa watu? Ndio hivyo tu mwanangu, tukio likuwepo hivyo. Yaani kwamba kazingua mwenyewe kwamba kumchukua dogo maelekezo yake.
Aliochukuliwa unamfahamu wewe?
Si dogo wetu tunafanya naye kazi ya barabara sita, anatengeneza simu.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Dogo yake Kichua.
Jina lake ufahamu?
Jina lake mimi simjui, ila mimi namuonaga tu Shafi, yani kwa ufupi mimi namjua kwa jina la Shafi.
Yaani
Alikuja kama mteja huyo jamaa. Baada ya kumgusa dogo ndio maelekezo haonekani.
Na baada ya jamaa kuguswa alishtuka pale pale na kuona kwamba sehemu zake hazipo.
Kufa kama mwili umekufa ganzi.
Mimi nakwenda
Pini nyingi. Au si maelekezo asiondoke mwanangu.
sawa.
Nataka maelekezo aondoke, naanza kutafutia wapi mjomba wangu? Sio mapini haya, sinaelewa.
Kutokana na hii tukio linaloendelea sasa hivi, wewe kama mtoto wa kiume, wewe kama mfanyabiashara unafanya kazi kwenye ile eneo lako ndio tukio limetokea, unaishi kwa hali gani?
Hiyo mwandishi wa habari. Yeah, thank you.
Yaani ni tete mwanangu, mimi sitaki mtu aniguse. Nakuwa cheche mwanangu, unaweza kugusa wewe usijue kama nani wala nini. Na kwa mambo ya kuzalishana huko. Mwanangu.
Pate kipande.
Sasa hivi kikamata mwingine bila hata polisi asije kwanza. Tuna moja dakika mbili tu za kuhoji.
Huyu kaponea chupuchupu naye kuchukuliwa.
Muwe mnajua. Kidogo iondoke. Hao ndio wanachukua nini?
Wewe sema hapa, sema hapa. Wewe sema tu.
Ndio hivyo mjomba.
Ongea na waandishi wa habari.
Achana kuponea chupuchupu, hawezi chukua za kwangu. Mimi sinajua tena nimevaa mapini yote haya. Ngumi.
Nani anakuambia kwamba pini ndio zinasaidia?
Pini. Sasa si unaona hata wengine wamevaa mtandaoni kwa mara kibao ndio kinga hiyo mjomba. Unapata kinga mwanangu. Kama hii ni kama corona.
Kwamba pini zinasaidia?
Maana wewe ushasikia za mashoga yote analalamika kama maelekezo yake hamna. Chukua mtu. Sio kweli.
Mzee, ndio wa tulizaneni vijana Dodoma. Tasamani mtulizane Dodoma vijana, sikilizeni. Sisi ni wazee. Ndani ya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikoa mingi inafahamika. Ni jambo la kusikitisha, tunashangazwa na utaratibu huu unaotokea nchini kwetu. Nyamazeni wa Tanzania, Dodoma vijana. Vijana Dodoma chapa kazi. Vijana Dodoma mnaoa, mmeoa. Nyamazeni, sikilizeni. Tunasikiliza, naomba msikilize.
Naomba tusikize mzee, karibu.
Kijana, uwe please, please. Inauma. Nyamazeni. Viongozi wetu wa nchi yetu ni watu wako salama na ni wazuri. Tena tunatakiwa tu heshimu nyinyi Dodoma kwamba hili neno tendo hili linauma.
Ni kweli.
Vijana, mwenye kucheka nitamweka ndani.
Ni kweli.
Mimi nani usinijue kwamba haiwezekani, haiwezekani. Sawa, tukakaa kimya, na sisi ni wazee, tuna watoto, tunataka wapate kujenga taifa hili katika nchi ya Tanzania. Moja. Pili, vijana wangu nawashukuru sana kwa kumnusuru huyu mtu, huyu mbaya, huyu muuaji hafai katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na atatuambia hapa wapo wangapi waandishi wa please don't know,
Wapo wangapi? Watuambie.
watatuambia zamani.
Mzee, ngoja kwanza, kipindi hicho zama za kale huko kulishawahi kutokea tukio kama hili?
Hakuna tabia hii wala hakuna muundo huu. Viongozi wote wa dini wanakataza, mashehe wanasema hapana, wachungaji, makanoni, maaskofu wanasema mtendo hili hapana, hapana, Mungu aridhiki na hatuwezi kukubali kukaa kimya. Mwandishi wa habari, swali lingine
Another one mwingine mwenye maoni. Mzee, asante.
Mimi maoni
nasema karibu usogee hapa.
yangu mimi naona.
Sogea huko. Wewe ungesikia jina naitwa nani? Pendeni kuuliza majina nani? Sio mnachukua watu bububu, waandishi wa habari.
Yaani mimi umesikia?
Naitwa kiongozi. Kiongozi ni Ali Mohamed Taksima Someko wa mkoa wa Singida, wilaya Manyoni.
Asante.
Nina uongozi gani? Nitakulopokea mwandishi wa habari, kaa kimya. Toka hapo.
Sawa, mimi nataka maoni ala mlio nani?
Maoni tu.
Maoni yangu mimi nani swali na nani tuwekewe mkazo, tuliwekewe kwanza mkazo usiri. Unajua mimi mara kwanza nilikuwa naona nilikuwa nahisi kama masiara hivi. Mimi baada ya kupata taarifa hizi za nani za Tunduma ni kama si masiara, lakini mimi nimejionea mwenyewe, nimeshuhudia na inavyosemekana kwamba yaani kuna mtu akilania akichukua tu nyeti yako mja nani ana milioni 12, sijui ni kweli au ni maneno tu ya mtaani.
Kwamba
Akichukua tu nyeti tu hapa mja anapigwa tu mzigo wa milioni 12. Sijajua huo ni yani maneno tu ya mitaani wanazungumza swala hilo au ni kweli, sijathibitisha zaidi, lakini kwa hiyo kilichotokea hapa mimi na nimeona ni kwa hii swala lipo na hii swala lipo na nilipotokea nani nimefikia katikati, lakini kijana nani kijana nilivyoangalia nani kwenye picha zao walivyomchukua picha niliangalia.
ulipotokea mwanzo.
Sijajua zinapigwa wapi, lakini mimi najua kwamba hii nyeti ambayo kwa nayo tu nyeti una milioni 12. Yaani milioni 12, yani unaona yani unapewa milioni 12.
Kaka, wewe kama mtoto wa kiume, kutokana na haya mambo yanayoendelea sasa hivi, tunaona kuna mambo mengi, kuna ushoga sasa hivi imeingia kuibiwa nyeti. Unahisi mtoto wa kiume anaelekea wapi?
Yaani mtoto kiume yani kwa maadili, yani mtoto kiume tunaelekea kubaya sana. Yaani kama hivi tunaelekea kubaya kwa sababu mwisho siku hata nani ndoa zetu mtaani zitavunjika. Sababu wanawake nani wanahitaji tendo la ndoa afu nani kitu hicho nani una sababu kwa maana yake ni wao ndoa nani zitavunjika ndoa zetu.
Unahisi watu wachukuliwe hatua gani?
Na kwa sababu nani mwanamke ni haki yake kupata huduma kwa mwanaume wake. Kwa hiyo tunapoelekea ni kubaya sana.
Mama tu.
Ila kiufupi, kwa hichi kitendo sio kitendo kizuri, kwa sababu nje na wame zetu pia tuna vijana ambao ni watoto wetu.
Ndio.
Hatuwezi kuwa muda wote kusema tuna uwezo wa kuwalinda watoto wasitoke nje kucheza au tuwalinde wame zetu kwamba wasiende makazini watakutana na hichi kitendo. Sio kitendo kizuri, hakipendezi kiufupi. Kwa hiyo kwa kuwa serikali imefuata mkondo wake, basi ngoja tuwasikilize serikali wenyewe watatuambiaje juu ya hilo. Ila sio kitendo kizuri. Kwa maana yangu ni wangechukuliwa hatua wote, kwa sababu hatujui hapa Dodoma hapo wangapi na hatujui wamegawanyika sehemu ngapi na ngapi. Na hatuwezi kusema kwamba tujifiche au tuache kutembea au tusipeane hata na watu mikono kwa sababu hiyo, hapana. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni hayo tu, tuwe makini sisi wenyewe kwanza kabla ya wao serikali.